Movic TZ, hata Instagram Movich_TZ. Yeah, so far mchezo kwanza tunashukuru kwa nafasi ambayo tumepata kwa sababu imekuwa ni historia kubwa sana. Tumezoea kuona katika makombe ya dunia ufunguzi, lakini katika labda UEFA huko, lakini umeona leo performance ya Alikiba ilivyofanyika, imefanyika ki-international zaidi pale katikati maandalizi yake, lakini ugeni ambao umekuja kuanzia rais wa FIFA, rais wa CAF, rais wa Zanzibar na pamoja Arsene Wenger. Kwa hiyo ni umeona uzito wa mechi, ilikuwa ni mechi kubwa sana, maandalizi yalikuwa ni mazuri sana. So far tuwashukuru African Football League kwa namna ambavyo wameanzisha hii league. Ni ligi ambayo naamini mwakani itakuwa bora zaidi kwa sababu tunaenda kushiriki. Mchezo umemalizika, mchezo umekuwa mzuri sana. Yes, kila timu ilikuwa haitaki kupata aibu mbele ya viongozi wa kimpira hapa Tanzania, hapa duniani, lakini pia hata Afrika kwa ujumla. Matokeo 2-2. Mchezo ulikuwa mzuri kwangu mimi, mzuri. Tumeenjoy japokuwa imekuwa ni mlima kwa klabu ya Simba kwa sababu wanaenda nyumbani kwa Al Ahly Misri, na tunajua Waarabu wakiaga kwao basi matokeo ni kudra tu za Mwenyezi Mungu itokee, tuangalie. Lakini kama angefanikiwa kushinda hapa angalau magoli 2-0 au 3-0 ingekuwa ni nafasi nzuri zaidi ya kwenda. La pia Al Ahly hakuwa mnyonge kwa sababu ana rekodi mbaya sana ya kufungwa na Simba uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo safari hii amejipanga, na sisi kama Yanga tumeangalia madhaifu yake yako wapi. Naamini utakuwa mchezo mzuri zaidi tunapokutana na Yanga wakirudi tena hapa Benjamin Mkapa.
Umesema utakuwa ni mlima mkubwa kwa Simba Sports Club, lakini pia umezidi kusema kwamba mpira una maajabu yake. Au si labda maajabu yanaweza kuchukua nafasi yake kwenye mpira wa miguu?
Ndio tunayaacha hayo maajabu kwa asilimia chache sana. Leo umeona kati ya Simba na Al Ahly, Al Ahly wametengeza nafasi nyingi sana. Nyingi sana ambazo ukizihesabia clear chance si chini ya 6. Unapoenda nyumbani kwao, unapokuwa ugenini, ina maana unawapa fursa nzuri zaidi. Kama wata create tena zile nafasi, basi itakuwa ni story nyingine. Lakini ni mwalimu Robertinho amekuwa ni mzuri sana kwenye kuzuia akiwa away. Tumeona game ya ambayo mechi zilizopita katika mashindano ambayo yamepita aliweza kufanikiwa mpaka kwenda kutolewa katika hatua ya penalti. Kwa hiyo 2-2 unaweza kwenda kuzuia ya bila bila bado utatoka wewe. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna mlima mkubwa sana kwa klabu ya Simba kwenda kupindua matokeo, lakini lolote linaweza likatokea.
Kwa magoli ambayo Simba wameconcede, unadhani mistake ilikuwa wapi hasa kwa namna ya magoli ambayo wamefungwa leo hii?
Kwanza selection ya mwalimu Robertinho amekosea. Mtu kama Miquissone si game ya kucheza, kwa sababu tunajua Miquissone ni mzuri, lakini tangia amerejea kwa mara ya pili kwenye klabu ya Simba amekuwa ana uzito mkubwa. Wewe mwenyewe unaona, unajua mpira sio mchezo wa kujificha, wa wazi. Unaona ana tani ya kwanza, ya pili anachoka. Kuna muda alikuwa anafundisha kwamba mpe yule, mpe yule, alikuwa hataki kabisa mpira kwa sababu ameshajiona kwamba mimi nina kilo ambazo siwezi kukimbia na mechi kama hii inahitaji uwezo kukimbia zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama mtu kama Baleke angeanza ingekuwa ni faida kubwa sana kwa klabu ya Simba. Lakini eneo la katikati kwangu mimi naondoka na Kanuti. Kanuti amekuwa ameleta ubora mzuri sana, balance nzuri sana katika klabu ya Simba. Umeona kuingia kwake leo ni kama Mzamiru, game ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wake. Kuingia kwa Kanuti umeona ni mtu ambaye anakaba vizuri, ni mtu ambaye anashambulia, mtu ambaye anapiga vichwa. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja ambaye anaweza akakupa advantage ya vitu vingi sana kwenye faida ya timu. Kwa hiyo kama angechagua wachezaji vizuri, mimi naamini kipindi cha kwanza tu wangeweza kupata matokeo. Lakini klabu ya Al Ahly waliingia na mkakati wa kushambulia kwa session zile tofauti tofauti. Dakika 15 ni kama waliwa surprise Simba. Walikuwa wanashambulia, wana create sana nafasi, baadaye wakarudi nyuma kuwasikilizia kwamba Simba nao wanaweza kutushambulia tuweze kuzuia. Dakika 15 za mwishoni ambao ni dakika 45 zile walienda tena kwenda kushambulia wakaenda kupata magoli. Kwa hiyo ni klabu ambayo kama unakuwa una wachezaji wa spidi, umeona kuingia kwa Baleke kumewafungua sana. Kuna nafasi nyingi sana ambazo zimeweza kutengenezeka na Simba ameweza kufanya comeback ya kurudisha zile goli kabla ya Al Ahly naye kurudisha ile goli moja ambalo kwa uzani wa 2-2. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa mchezo wa leo mwalimu Robertinho alikosea sana katika selection ya wachezaji.
Kwa hichi ambacho tumekiona kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni wazi kusema kwamba Simba imewaacha mbali sana.
Hapana. Hapana, ametuacha mbali labda kwenye kuchaguliwa, kwa sababu haya mashindano nikikwambia kwa vigezo gani ambao wamewachukua
Wameangalia timu ambazo zinafanya bora wa kila kanda, timu kanda nane za.
kanda 8. Mwaka jana, yani tuseme msimu uliopita ni katika kanda hii ya kwetu East Africa, ni timu gani ambayo imefanya vizuri kimataifa?
Yaani kwa consistency na vigezo ambavyo vimetumika si vya msimu mmoja, ni kwa misimu kadhaa nyuma.
Misimu kadhaa umeona kwanza, kwa hiyo misimu minne nyuma. Kwa kama kwa kigezo hiko sawa, Simba ni of course wametuacha kwa sababu miaka minne wakati wao wanafanya vizuri, sisi tulikuwa tunajitafuta kutokana na mmiliki wetu kuwa katika hali nzuri na kuwa na migogoro. Ndio maana Simba alitumia nafasi hiyo kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumerudi katika ubora wetu. Umeona msimu uliopita na msimu huu tumeweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi, na bado tuna deni kubwa sana la kuwaambia kwamba msimu ujao na sisi Yanga tunahitajika. Kwa hiyo kwa consistency ya miaka labda mitano nyuma tunaweza tukachukulia hivyo, lakini kwa consistency ya miaka miwili Yanga kafanya vizuri sana, na msimu uliopita Yanga ndio timu ambayo imeperform katika viwanja vya away. Tumetoka kushinda Algeria, tumeshinda South Africa, sisi tulishinda Tunisia na hawa Waarabu ambao leo hii klabu ya Simba wameenda kucheza nao. Kwa hiyo ni swala tu la muda. Kama tutapewa muda basi tutaona mwakani tutaleta kitu ambacho kizuri. Lakini tuwashukuru Simba kwa kulitetea taifa. Ushindi wa kupata sare wa 2-2 ni jambo zuri sana, kwa sababu kama angefungwa basi taifa zima lingekuwa limefungwa, japokuwa kwa utani wa jadi tungewacheka kwamba bwana imekuwaje, lakini kimaendeleo ya kimpira Tanzania kama Simba angeweza kupoteza basi ingekuwa ni jambo baya sana. Kwa hiyo kwa sare ya 2-2 mimi binafsi nawapongeza sana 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 klabu ya Simba kwa kuweza kupata sare hiyo.
Shukrani sana.
Poa poa.